Na katika kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, wafanyakazi waliojiajiri binafsi na wameshiriki katika siku hii, huku wakikumbushwa umuhimu wa kujiandaa kibiashara sambamba na kutumia fursa zilizopo katika kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda. Tupate taarifa zaidi.
Wafanyakazi waliojiajiri binafsi, wengi wao wakiwa ni wanawake wajasiriamali waliokutana jijini Dar es Salaam kusherehekea siku ya wafanyakazi, wametakiwa kuhakikisha wanatafuta fursa zilizotolewa na serikali kupitia mifuko 20 ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kukabiliana na tatizo la upatikanaji wa mitaji ambalo limekuwa changamoto kubwa kwa watu wa sekta hiyo.
Naomba ndugu zangu tuchangamke, tuamke kutoka usingizini, tukimbilie hizi fursa za uwezeshaji. Wanawake ninawaomba msiogope kukopa. Sawa jamani, msiogope kukopa. Achaneni na kukopa mitaani huko mikopo yenye riba ya 50% kwa muda wa mwezi mmoja. Badala yake mchangamkie fursa za serikali. Serikali ipo kwa ajili yenu.
Kwa wote kwa pamoja tutoke tukiwa tunajua kwamba sisi ambao tumejiajiri na wale ambao hawajiajiri ambao wako hapa watutumie tuweze kuweza kushikana mkono kufika juu zaidi. Lakini kama unavyoona watu ambao waliojiajiri hawana kawaida ya kusherehekea siku ya wafanyakazi duniani. Tunashukuru kwamba Purple Planet tumekuwa taasisi ya kwanza Tanzania kuandaa kongamano la wanawake waliojiajiri kusherehekea siku hii ya Mei Mosi.
Kongamano hilo lililobeba ujumbe wa ajira binafsi ni suluhisho la ajira. Wanawake waliojiajiri binafsi wametakiwa kuacha kufanya biashara kwa kuigana sambamba na kuandaa bidhaa ama huduma zenye ubora ili ziweze kuhimili ushindani uliopo sokoni.
Siku hii ya leo ni siku adhimu kwetu kwa sababu tunaamini kabisa kwamba asilimia kubwa ya wanawake wafanyabiashara ndio wachangiaji uchumi katika nchi hii, kwa sababu tunachangia uchumi kwa kulipa kodi, tunaajiri na tunalipa kodi bila shuruti. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wanawake ndio wachangiaji uchumi katika nchi hii.
Mimi wito wangu mkubwa ni kwamba kwa kadri ambavyo nimeona hapa wamejitahidi sana, ila kikubwa waweke kwa viwango ili tuweze kukompiti na hivyo vitu vingine vinavyotoka nje. Sasa hivi hata unavyoona vilivyowekwa hapa, bado vitu vya nje vinapendwa zaidi kuliko vya kwetu. Vitu vya nje vinapita, vinakuja, vinatushinda sisi tulivyo navyo ndani. Kwa hiyo ili waweze kupata masoko, ili waweze kutambuliwa, basi viwekewe viwango.
Kongamano hilo lililoandaliwa na taasisi ya Purple Planet liliambatana na maonesho ya huduma, kazi na bidhaa za waliojiajiri binafsi. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Katika